Kwa niaba ya familia ya Sister Mary Asumpta Maganga, ninasimama kutoa neno la shukrani kwa ajili ya familia yote ya mzee Nziku Maganga na Melchior Maganga. Katika misa hii tupo na familia ambao kutoka Tabora na wameingia jana hapa, ambao wapo hapo mbele mliowaona, pamoja na wifi wa marehemu ambao wamebakia wawili, na mmoja bado yuko Tabora na mwingine anakaa Chunya kule Mbeya. Awali ya yote tunamshukuru Mungu sana kwa kumuita Sister Mary Asumpta Maganga katika maisha haya ya utawa katika kanisa la Mungu. Amedumu katika maisha haya aliyoyapenda na ametwaliwa katika maisha haya ya utawa. Aliishi maisha ya kimatendo, ya kinyonge, ya kitawa. Hii haitoi tafsiri alikuwa mnyonge, bali alikuwa ni mtu mwenye nguvu katika maisha yake ya kiroho, kwa jamii inayomzunguka na hata katika familia. Sister Mary Asumpta Maganga ni mtoto wa pili kati ya watatu, yaani ndugu zake ni Nzuki Maganga na Melchior Midelo Maganga, na alibakia yeye peke yake katika familia. Kaka zake wote wawili walitwaliwa na Bwana Yesu Kristo kwenye utukufu wake. Maisha ya Sister Mary Asumpta Maganga yamekuwa ya baraka sana kwetu na jamii kwa ujumla. Kwa miaka yote aliyohudumu katika maisha katika mashirika haya mawili, alihudumu katika shirika la mabinti wa Maria na hatimaye mwaka 1980 alijiunga na shirika la Mtakatifu Clara. Alikuwa ni mtu aliyethabiti katika imani na sala. Alikuwa makini kwa atakalotamka, alipenda kuliona lina matokeo chanya, hata kama yeye hakuweza kushiriki, lakini tunajua alishiriki sana katika sala na kuhamasisha tufanye. Kwetu kama familia, Sister Mary Asumpta Maganga alikuwa mlezi, mshauri na kiongozi mwema kwa kila mwanafamilia, na alikuwa na upendo mkubwa sana, na alipenda kuona mshikamano na amani kwa kila mtu. Maisha yake yalionyesha tumaini la kifo chema katika Kristo, kwani mwezi wa 7 alituma ujumbe kupitia wajukuu zake kwa wanafamilia kusema tuje kumuona mara kwa mara, kwani maisha yake yamefika mwisho. Hii ilionyesha anatabiri mauti yake. Hata hivyo, kwa muda wote akiwa hospitalini alikuwa akizungumzia mauti yake. Alituambia mambo ya kufanya matatu. Kwanza, kufanya misa za kumwombea kila mara, na aliainisha watu wa Mkinga na Wasongea na Kipalapala. Kushikamana, na yeye alitumia neno msisambaratike. Lakini jambo la tatu, kudumisha malezi kwa watoto na kuwa na hofu ya kumjua Mungu.
Ya Baba Askofu Mkuu Damian Dani, natoa pole kwa namna ya pekee kwa wanashirika wote wa Clara. Aliishi maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo ya unyenyekevu, maisha ya sala na maisha ya kujitoa kwa Mungu na kwa wengine. Basi nasi tujifunze kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tujifunze kutoka kwa Sister Asumpta. Pia tunatoa pole kwa wanafamilia wote. Basi hayo yote ni mapenzi ya Mungu na njia yetu sisi sote. Raha ya milele umpe Bwana.